Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, Washington DC. Baraza la Seneti la Bunge la Marekani latazamiwa kupiga kura miswada miwili katika jitihada za kufungua serikali. Marekani na Venezuela zagombana baada ya makamu wa rais Mike Pence kuunga mkono maandamano ya upinzani. Karibu, naitwa Mary Mgawe. Baraza la Seneti la Bunge la Marekani linatazamiwa kupigia kura miswada miwili inayopingana Alhamisi katika juhudi za kujaribu kumaliza kufungwa kwa baadhi ya idara za serikali ya Marekani. Mswada ambao tayari umepitishwa na Baraza la Wawakilishi linaongozwa na Wademokrat utatoa fedha za matumizi ya serikali hadi Februari 8 kuwezesha idara za serikali zilizofungwa kuanza kazi, wakati pande zote mbili zikijadiliana kuhusu usalama mpakani. Mswada wa Republican unafanana na mpango wa Rais Trump aliyotangaza Jumamosi kuidhinisha dola bilioni 5.7 za ukuta na kutoa hifadhi ya muda kwa baadhi ya wahamiaji. White House inasema Rais Trump atakutana na viongozi wa kiconservative na maafisa wa serikali za majimbo leo kujadili mpango huo. Wachambuzi wa mambo wanasema miswada yote ina nafasi ndogo kupita katika baraza la Seneti kwa sababu kimsingi madai ya pande zote mbili hayajabadilika. Wakati hayo yakiendelea, wafanyakazi wa serikali na watu wanaotegemea mipango ya misaada ya serikali wanazidi kushikwa na taharuki kuhusu maisha yao ya kawaida. Wananchi wengine wa Marekani pia wanaanza kuguswa na ukosefu wa shughuli za serikali kutokana na kupungua kwa huduma muhimu. Mwamoyo Hamza anaangalia jinsi mgogoro huu ulivyoanza hadi hivi leo.
Ni siku 33 tangu kufungwa kwa baadhi ya idara za serikali ya Marekani. Ifikapo Ijumaa, wafanyakazi zaidi ya 800,000 watakuwa hawajalipwa mishahara kwa muda wa mwezi mzima. Biashara nazo zinaathirika kwa kiasi kikubwa.
Every day I'm behind now, so it's not worth it.
Hebu tujikumbushe tulifikaje hapa. Disemba 11 mwaka jana, Rais Donald Trump anakutana na kiongozi wa walio wachache bungeni Chuck Schumer na spika wa baraza la wawakilishi Nancy Pelosi.
We can build a much bigger section of the border. Is a part of border security. Let's have a talk. We're going to get the wall built, and we've done a lot of wall already.
Rais anasisitiza kuhusu umuhimu wa kujenga ukuta kati ya Marekani na Mexico na kuomba dola bilioni 5.
I think we can agree on is we shouldn't shut down the government over a dispute.
Wademokrat wanamkatalia na kusisitiza kuwa hawawezi kutoa zaidi ya
And you want to shut it down. You keep talking about
Chuck, you shut it.
kiasi walichopanga cha
it. No, no, no.
And then you opened it up very quickly.
dola bilioni 1.3 kwa ajili ya ulinzi wa mpakani
I don't want to do what you
20 times.
kwa jumla.
No, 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 no.
You keep talking about it.
The last time, Chuck, you shut it down, and then you opened it up very quickly.
No, no, no. 20 times.
And I don't want to do what you did.
20 times.
Disemba 19, bunge linapitisha mswada ambao unajumlisha pesa za usalama mipakani, lakini hauna pesa ambazo Rais Trump ameziomba. Siku moja baadaye, spika wa baraza la wawakilishi wakati huo Paul Ryan anawaambia wa Republican kuwa anategemea rais ataidhinisha mswada huo. Wa Republican nao wakiwa hawana mashaka kuhusu rais kupitisha mswada huo. Lakini kwa mshangao wa wengi, siku moja baadaye rais anakataa kuidhinisha mswada. Disemba 22 usiku wa saa 6 kwa saa za hapa Marekani, baadhi ya idara za serikali zinafunga shughuli zake. Rais anasisitiza ni lazima apate dola bilioni 5 kwa ajili ya ukuta.
We are diligent, diligent and persistent in trying to open up government.
Wademokrat wanasema hawawezi kupitisha zaidi ya dola bilioni 1.3 zilizowekwa kwa ajili ya ulinzi wa mipakani, sio kujenga ukuta.
As I said today on this floor, we will take
Kilichofuatia mpaka hivi leo ni malumbano ya kisiasa, huku kila upande ukiendelea kusisitiza uko sahihi.
Woodland's a great thing. We don't need another Democrat. And you know what? I want the Democrats to join in it too. The 5.6 billion is such a small number. Literally, it's a month, it's 1 month in Afghanistan.
We're not doing a wall. Does anybody have any doubt that we're not doing a wall?
Hata hivyo, Rais Trump alisisitiza kuwa hata kama kufungwa kwa serikali kutachukua mwaka mzima, yuko tayari na anadhani wa Marekani pamoja na wafanyakazi wa serikali wanamuunga mkono.
Many of those people that
Muda wowote itakaochukua, niko tayari. Nadhani watu wa nchi hii wanadhani niko sahihi.
Jumamosi, Januari 19, Rais Trump akiwa Ikulu anatoa pendekezo kuhusu uhamiaji ili kumaliza mgogoro wa kufungwa kwa serikali. Katika pendekezo hilo, Rais Trump yuko tayari kuongeza muda wa hifadhi kwa miaka 3 kwa vijana wahamiaji walioingia nchini kinyume cha sheria wakiwa watoto. Hata kabla hajaongea kuhusu hilo, Spika Pelosi Asema hilo haliwezekani na hawataweza kupitisha, huku akirudia kuwa Wademokrat wako tayari kuidhinisha dola bilioni 1.3 tu za hatua za kiteknolojia kuimarisha ulinzi wa mpakani.
This senseless shutdown is inflicting great pain in every part of our country. Every day the impact spread reaching.
Haya yote yakiendelea, wafanyakazi wa baadhi ya idara za serikali wasiolipwa wanaingia mitaani kuandamana kutokana na hali mbaya ya maisha inayowakumba. Mfanyakazi wa IRS Lori McCann anasema,
Very difficult right now.
Hali ni ngumu sana sasa, hatujui lini tutarudi kazini. Haielekei kama kuna mwisho na hatuna kipato kwa sasa.
Siku ya 33 hali bado ni ile ile, huku kukiwa hakuna dalili za serikali kufunguliwa. Ni vyema ikumbukwe kuwa hali mbaya haijawakumba tu wafanyakazi 800,000 wa serikali, bali pia wananchi wenye kipato kidogo ambao wanategemea misaada ya serikali kama vile chakula. Mchambuzi wa siasa Lester Manson anasema hii yote ni sababu ya nguvu za kisiasa.
This is really about power politics at this point. It's really over.
Hili kwa kweli ni suala la nguvu za kisiasa, linahusu kiasi cha dola ambazo ni kidogo sana katika bajeti ya serikali ya Marekani. Kwa hivyo si suala la fedha wala sera.
Swali kubwa miongoni mwa Wamarekani ni hali hii itakwisha lini?
Raia watatu wa Marekani wenye asili ya Kenya na Somalia wameshitakiwa kwa makosa ya kulisaidia kundi la kigaidi la Islamic State. Maafisa wametangaza leo walikamatwa katika mji wa Grand Rapids, Michigan. Wanaume hao watatu ndugu wanaodhaniwa kuwa na umri wa kati ya miaka 20 wanashutumiwa kurekodi video zinazoahidi utiifu wao kwa ISIS wakijadili uwezekano wa kufanya shambulizi kwa kutumia gari hapa Marekani kama mmoja wao atashindwa kusafiri nje ya nchi kuungana na kundi hilo. Walikamatwa Jumatatu katika uwanja wa ndege wa Gerald Ford katika mji huo. Vijana hao ni Muse Abdikadir Muse ambaye pia anajulikana kwa jina la Muse Muse. Wengine waliokamatwa ni kaka yake Muse Muhammad Abdikadir Muse na nduguye mwingine Mohamed Salat Haji. Rais Uhuru Kenyatta na waziri wa masuala ndani ya Kenya Fred Matiang'i wanakutana na viongozi wa mashirika mbalimbali ya kijamii na kidini kusukuma sera ya usalama mashinani. Tuungane na mwandishi wetu kutoka Mombasa, Amina Chombo, atuarifu zaidi.
Wiki moja baada ya shambulizi la kigaidi lililoua watu 21 katika jumba la Dusit 2 jijini Nairobi, serikali imeanza kuangazia upya sera ya usalama. Viongozi wa vitengo mbalimbali vya usalama nchini wamekutana kabla ya kuanza kutekeleza mapendekezo kadhaa kuimarisha usalama. Miongoni mwa masuala yanayoangaziwa ni mshikamano wa vitengo vya usalama, sheria za kumiliki bunduki, mpango wa nyumba kumi pamoja na mafunzo ya kukabiliana na itikadi kali miongoni mwa vijana.
My administration will complete a central master population database.
Serikali yangu itaandaa orodha ya kitaifa katika mfumo wa dijitali ambayo itatoa taarifa kuhusu Wakenya wote na hata wale wa kigeni ambao wako hapa nchini.
Rais Kenyatta amesisitiza umuhimu wa kuangazia elimu, ajira kwa vijana, maendeleo na pia kukabiliana na ufisadi chini ya sera zake nne muhimu kwa taifa. Majimbo yote 47 nchini yanahitajika kubuni mipangilio ya kukabiliana na kuenezwa kwa itikadi kali miongoni mwa vijana. Serikali pia imebuni mfumo wa kidijitali kuwatambua wamiliki wa bunduki. Waziri wa usalama wa ndani ya nchi Fred Matiang'i ametangaza masharti hayo na kufanya mabadiliko ya viongozi wa vitengo vya usalama.
Everyone who holds a firearm in Kenya.
Kila anayemiliki bunduki nchini anahitaji kuwa na kadi hii kuwatambulisha. Nafahamu kuna wale wamekwenda kortini, lakini kuna wale ambao hawana lalama.
Maafisa hao wa usalama watakutana na viongozi wa mashirika mbalimbali ya kijamii na kidini kusukuma sera ya usalama mashinani. Hayo yanajiri huku washukiwa wanne waliokuwa kwenye orodha ya polisi ya watu wanaosakwa kuhusiana na shambulizi la Nairobi wakijisalimisha. Maafisa wa polisi wa kukabiliana na ugaidi wanaendelea na uchunguzi kuwatafuta wahusika zaidi. Amina Chombo, VOA, Mombasa.
Rais wa Russia Vladimir Putin na Waziri Mkuu wa Japan Shinzo Abe wameshindwa kufikia makubaliano kwa mgogoro wa muda mrefu kuhusu himaya Iliyosababisha kuwepo kwa makubaliano ya mazungumzo ya amani. Katika mkutano na wanahabari baada ya mkutano wa 25 mjini Moscow, Rais Putin amesema Russia na Japan zina kazi kubwa mbele yake katika kuweka mazingira ya kufikia muafaka wa mikataba ya amani. Abe kwa upande wake amesema kwamba yeye na Rais Putin wamejadili masuala ya mkataba bila kuficha chochote. Amesema viongozi hao wawili wamekubaliana kuendelea kufanya kazi pamoja ili kupata suluhisho la pamoja. Kundi la wahamiaji, wengi wao wakiwa ni kutoka Honduras, wamekusanyika kusini mwa Mexico wakijaribu kuona utekelezaji wa ahadi ya Mexico kuruhusu wahamiaji kupita nchini humo kwa kufuata sheria. Kundi hilo linasubiri kuvuka mpaka wa Guatemala na kuingia jimbo la Chiapas. Maafisa wa Mexico waliwapa wahamiaji vitu vya kuvaa mkononi mpaka watakapoandikishwa na serikali. Wengi wa wahamiaji wanapendelea kuvuka Mexico kwa kufuata sheria. Afisa uhamiaji aliyezungumza kwa masharti ya kutotambulishwa amesema wote walioingia bila utambulisho wanaweza kukamatwa kwa kuvuka Mexico kinyume cha sheria. Wabunge wa Hong Kong walitarajiwa kupitisha muswada utakaoweka adhabu kwa mtu anayepuuzia wimbo wa taifa wa China. Muswada unapendekeza adhabu ya kifungo cha miaka 3 gerezani na faini ya dola 6373 kwa yeyote atakayekutwa na hatia kwa kudhihaki wimbo wa taifa hadharani na kwa makusudi. Muswada huo unaonekana kuzusha wasiwasi kwa watu wanaozomea wimbo huo wakati wa matukio ya kimichezo. Watu wengi wana wasiwasi na muswada huo na wanasema kwamba ni njia moja ya Beijing kujaribu kufanikisha ushawishi wake katika koloni la zamani la Uingereza. Unatarajiwa kupigiwa kura katika baraza la bunge na inaelezwa utapita kwa urahisi kabla ya majira ya joto. Na darzeni ya walionusurika katika ajali ya moto katika meli karibu na peninsula ya Crimea wanaendelea kufanyiwa uangalizi hospitalini, huku sita kati yao bado hawajulikani walipo katika Black Sea. Upepo mkali ulizuia shughuli ya uokozi kufanyika kwa haraka, lakini hapo jana waokozi walifanikiwa kuwapeleka katika hospitali ya Crimea wote walionusurika na hali zao zikiwa ni za kuridhisha. Watu hao walikuwa katika meli mbili zilizokuwa na bendera ya Tanzania ambazo zilishika moto Jumatatu wakati wa shughuli ya kubadilisha mafuta kutoka tanki moja kwenda jingine, ambapo watu 14 wanaelezwa kupoteza maisha.
Marekani mmoja anayeshutumiwa kufanya ujasusi huko Russia ataendelea kubaki jela hadi mwishoni mwa mwezi ujao. Wakati huo ndipo Paul Whelan atakaporejea tena mahakamani baada ya kukataliwa dhamana Jumanne. Alikamatwa mjini Moscow alipokuwa anahudhuria sherehe za harusi. Hata hivyo, familia yake imesema Whelan hana hatia na alikuwa Moscow kuhudhuria harusi. Kuna taarifa zisizo rasmi kwamba Russia itajaribu kutumia kukamatwa kwa Whelan kama kujibu kuhusu kesi ya Maria Butina, Mrusi aliyekiri kosa la kujiingiza katika harakati za siasa za kiconservative za Marekani kama wakala wa Kremlin. Kremlin imekanusha kwamba Whelan alikamatwa ili kudai mabadilishano ya wafungwa. Na maadhimisho ya siku ya vijana duniani yamefunguliwa leo kwa ibada maalumu huko Panama na kuhudhuriwa na Baba Mtakatifu Francis. Akiwa huko, Baba Mtakatifu anatarajiwa kuzungumzia matatizo yanayokabili vijana hasa katika umaskini, uhamiaji na haki za binadamu katika mkusanyiko uliowakutanisha vijana wa Kikatoliki takriban 200,000 kutoka nchi 150 za pembe zote ulimwenguni. Hii ni ziara yake ya kwanza kwa Baba Mtakatifu kuhudhuria maadhimisho ya siku ya vijana duniani Amerika ya Kati, eneo ambalo limekumbwa na mzozo wa uhamiaji wakati maelfu ya watu wakijaribu kutafuta njia ya kuingia Marekani. Katika ujumbe wa video kabla ya ziara yake, Baba Mtakatifu mwenye umri wa miaka 82 alisema atawasihi vijana kutumia changamoto ya umaskini, ghasia na uhamiaji kubadilisha dunia. Atakuwepo huko Panama hadi siku ya Jumapili. Hii ni Duniani Leo, usiondoke kando ya televisheni yako, tukiwa tunaendelea kukuletea habari moto moto zilizopamba katika pembe yote ulimwenguni.
Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, Washington DC. Baraza la Seneti la Bunge la Marekani latazamiwa kupiga kura miswada miwili katika jitihada za kufungua serikali. Marekani na Venezuela zagombana baada ya makamu wa rais Mike Pence kuunga mkono maandamano ya upinzani. Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Ugomvi mpya kati ya Marekani na Venezuela umejitokeza baada ya makamu wa rais wa Marekani Mike Pence kutoa ujumbe wa kuunga mkono maandamano makubwa ya upinzani hivi leo. Matamshi hayo yamesababisha Rais Nicolas Maduro kutangaza kwamba serikali yake itatathmini upya uhusiano wake na Marekani. Naye makamu wake akimtuhumu Pence kwa kuitisha mapinduzi nchini mwake, akimwambia ajishughulishe na matatizo ya nchini mwake. Abdu Shakur Abud ana ripoti kamili.
Señor Pence está desempleado
Katika hotuba kwa taifa kwa njia ya televisheni, makamu rais wa Venezuela Delcy Rodriguez ameapa kwamba utawala wa Maduro hautaruhusu Marekani kuingilia kati mambo ya ndani ya nchi yake.
y como el señor Pence está desempleado.
Shughulikia kazi za Marekani. Hapa kuna serikali inayoshughulikia kazi za Venezuela, na hapa kuna serikali ya kimapinduzi inayotumikia moja kwa moja wakazi wake, na wala si wasomi na matajiri wanaotaka kutawala na kuichukua nchi yetu.
Matamshi ya Bi Rodriguez yametolewa baada ya makamu rais wa Marekani Mike Pence kuzungumza kupitia video iliyotangazwa katika ukurasa wake wa Twitter kuunga mkono maandamano ya leo na kumtaja rais wa Venezuela Maduro kuwa dikteta na asiyekuwa na haki ya kuwa madarakani.
And on behalf of President Donald Trump and all the American people.
Kwa niaba ya Rais Donald Trump na Wamarekani wote kwa ujumla, ninatoa uungaji mkono wa Marekani kwa wananchi wa Venezuela na muinue sauti zenu kwa ajili ya uhuru. Nicolas Maduro ni dikteta, hajapata kushinda katika uchaguzi wa rais uliokuwa wa huru na wa haki.
Pence ameendelea kusema kwamba Marekani inaunga mkono bunge la taifa linaloongozwa na upinzani na kiongozi wake Juan Guaido ambalo limepokonywa mamlaka yake na serikali ya Maduro. Kufuatia ujumbe huo, serikali ya Venezuela inaeleza kwamba Pence anahamasisha ukosefu wa utulivu na ghasia nchini humo. Vita vya maneno vimetokea siku moja tu baada ya kundi la wanajeshi wa kikosi cha ulinzi wa taifa kukamatwa kwa kujaribu kuanzisha uasi wa kijeshi dhidi ya utawala wa Maduro. Walinzi wa taifa 27 walikamatwa walipovamia kambi moja mashariki ya mji mkuu Caracas na wanajeshi wengine kuripotiwa kujisalimisha. Wachambuzi wanasema jaribio hilo linaonyesha mgawiko unaanza kujitokeza katika jeshi la taifa. Mara tu baada ya uasi huo kutangazwa, wakazi wa mitaa ya karibu na kambi walijitokeza na kupambana na walinzi wa taifa. Hali hii yote inatokea pia siku moja baada ya wahamiaji wa Venezuela kushambuliwa na wakazi wa Ecuador baada ya mhamiaji mmoja wa Venezuela kumuua mkazi wa Ecuador siku ya Jumamosi, ikiwa ni mauaji ya kwanza tangu maelfu na maelfu ya Venezuela kukimbilia katika nchi hiyo jirani tangu kuanza mzozo wa kiuchumi nchini mwao zaidi ya mwaka mmoja uliopita. Ecuador inakadiria kuna Wavenezuela milioni 1.3 walioingia nchini humo mnamo mwaka uliopita na wengine wengi wangali wanaendelea kuingia. Na serikali ya Ecuador ilitangaza siku ya Jumatatu kwamba itaweka masharti makali kuruhusu wa Venezuela kuingia. Maandamano yanaongezeka nchini humo tangu uchaguzi wa mwezi Mei uliokumbwa na utata na kumpa Nicolas Maduro ushindi wa mhula wa pili uliosusiwa na wanasiasa wa upinzani na kutotambuliwa na Marekani, Umoja wa Mataifa ya Mabara ya Amerika na Umoja wa Ulaya. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Walimu waliokuwa wanaandamana katika mji wa Los Angeles hapa Marekani wamerejea shuleni leo baada ya kupitishwa makubaliano na maafisa wa shule kumaliza mgomo uliodumu kwa wiki moja. Takriban walimu 30,000 katika shule za Los Angeles walitoka katika kazi zao wiki iliyopita wakidai malipo zaidi, idadi ndogo ya madarasa na kuongezewa walimu zaidi. Maafisa katika mji wanasema makubaliano yalifikiwa jana baada ya mashauriano yaliyokuwa magumu. Walimu watapatiwa ongezeko la asilimia 6 katika mishahara yao na ahadi ya kupunguziwa idadi ya wanafunzi darasani kwa zaidi ya miaka 4. Meya wa mji huo Eric Garcetti amefurahishwa na makubaliano yaliyofikiwa.
We have seen over the last few weeks the way that the city has rallied around public education.
Tumeshuhudia kwa wiki chache jinsi mji ulivyokumbwa na maandamano kuhusu elimu. Kiukweli, imekuwa ni mazungumzo mazuri. Imekuwa vizuri kuona mji ambao unajali mawazo yanayogusa elimu ya umma, watoto na walimu. Leo ni siku iliyojaa habari njema.
Mji wa Los Angeles una takriban wanafunzi 600,000 kuanzia chekechea hadi kidato cha nne. Polisi katika kisiwa cha Guernsey nchini Uingereza wameanza tena msako hivi leo Jumatano kwa ndege iliyopotea ambayo ilimbeba mchezaji wa Premier League Emiliano Sala ambaye anasadikiwa amefariki baada ya mabaki ya ndege kupatikana kwenye maji. Ndege hiyo ndogo iliyombeba mshambuliaji wa Argentina ambaye alitia saini mwishoni mwa wiki kuichezea Cardiff City ilipotea kwenye rada kiasi cha maili 12 kaskazini mwa mji huo Jumatatu usiku. Sala, raia wa Argentina, alikuwa akisafiri kutoka Nantes nchini Ufaransa kwenda Cardiff wakati ndege hiyo ilipopoteza mawasiliano na kisiwa hicho Jumatatu usiku. Ndege pamoja na boti za uokozi zimekuwa zikifanya msako kwenye ukubwa wa zaidi ya kilomita za mraba 1000 kwenye maji kuitafuta ndege hiyo ya Piper Malibu. Polisi wa Guernsey wamesema kuwa vipande kadhaa vya ndege vilionekana vikielea kwenye maji, lakini wameshindwa kuthibitisha iwapo yalikuwa mabaki ya ndege iliyopotea. Usiku ulipoingia, msako ulisitishwa. Polisi wanasema msako umeanza tena mapema hivi leo. Sala mwenye umri wa miaka 28 alijiunga na Cardiff akitokea katika klabu ya FC Nantes kwa kusainiwa kwa rekodi ya kitita cha dola milioni 19. Naam, na kwa wale wapenzi wa burudani na masuala yote ya Hollywood, leo tutawahi kidogo kukupa taarifa za burudani, kwani tuzo maarufu za 91 za Oscars zinagonga vichwa vya habari na mitandao ya kijamii baada ya kutangazwa kwa uteuzi wa filamu bora hapo Jumanne. Nisikuondolee utamu wa mambo, ungana naye Idi Ligongo kutoka chumba chetu cha habari kukuarifu zaidi.
Tuzo maarufu za 91 za Oscars zimefungua pazia kwa uteuzi wa filamu bora za mwaka 2019 Jumanne asubuhi. Tuzo hizo zitafanyika Februari 24 mwaka huu katika ukumbi wa Dolby, California. Kama ilivyokuwa ikitarajiwa na wachambuzi, filamu ya Roma na Favorite zikiwa zinawania tuzo 10 kila moja. Filamu ya A Star Is Born iliyoongozwa na Bradley Cooper imechaguliwa mara 8 kuwania tuzo hizo, ikifuatiwa na Black Panther ikiwa imeteuliwa mara 7 na kuwa filamu ya kwanza ya superheroes kushindanishwa katika filamu bora za Oscars. Baada ya miaka kadhaa kwa Hollywood kumsahau Spike Lee kutokana na filamu ambazo mara nyingi zina mrengo tofauti na wachambuzi wa filamu wa Hollywood, hata hivyo, filamu Black Klansman imemrudisha kwa kishindo mwongozaji huyo kushindanishwa katika upande wa filamu. Watakaoshindania tuzo hiyo pamoja na Spike Lee ni Alfonso Cuarón wa filamu ya Roma, Yorgos Lanthimos aliongoza The Favorite, Adam McKay wa filamu yake ya Vice, wakati Paweł Pawlikowski akiwa na filamu ya Cold War. Hata hivyo, wanawake watengeneza filamu wamelalamika kupitia mitandao ya kijamii na kusema kuwa Oscars imewasahau wanawake katika vitengo muhimu vya nyuma ya kamera. Watakaoshindaniwa tuzo za mwigizaji bora wa kike ni Yalitza Aparicio wa Roma, Glenn Close atawakilisha filamu ya The Wife, wakati Olivia Colman wa filamu ya The Favorite, Lady Gaga atashindania kupitia filamu ya A Star Is Born na Melissa McCarthy na Can You Ever Forgive Me. Tuzo ya mwigizaji bora wa kiume itashindaniwa na Bradley Cooper wa A Star Is Born, Christian Bale Vice, Willem Dafoe at Eternity's Gate, Viggo Mortensen wa Green Book na Rami Malek mwenye asili ya Misri ambaye alimuigiza Freddie Mercury, mwanamuziki wa bendi ya Queens mwenye asili ya Tanzania. Waigizaji bora wa kiume msaidizi itashindaniwa na Mahershala Ali Green Book, Adam Driver BlacKkKlansman, Sam Elliott wa A Star Is Born, Richard E. Grant Can You Ever Forgive Me, Sam Rockwell Vice. Wakati waigizaji bora wa kike watakaoshindaniwa watakuwa Regina King, If Beale Street Could Talk, Emma Stone, The Favorite na Rachel Weisz, The Favorite. Katika kundi la filamu za nje, Capernaum ya Lebanon, Cold War Poland, Never Look Away German, Roma Mexico na Shoplifters ya Japan.
Katika meza ya teknolojia leo tuna taarifa kuwa wahandisi nchini Taiwan wametengeneza ndege ndogo isiyotumia rubani maarufu kama drone yenye uwezo wa kuinua uzito wa kilogramu 50, ikiwa ni uzinduzi wa hivi punde wa drone kubwa zaidi duniani. Drone hiyo inatarajiwa kufanya kazi sawa na ndege aina ya helikopta katika kubeba dawa, chakula, kutumika katika kilimo miongoni mwa kazi zingine. Tusikilize taarifa yake Kenneth Bwire.
Matumizi ya ndege ndogo zisizokuwa na rubani maarufu zinajulikana kama drones yamekuwa yakiongezeka pakubwa, hasa kwa waandishi wa habari wanazozitumia kupiga video na picha, na katika masuala ya usalama kwa maafisa wa polisi na wengineo wanaozitumia kufanya intelijensia. Lakini uzinduzi wa teknolojia sasa unaelekeza drone kama hizi kutumika katika masuala ya kilimo. Nchi ya Rwanda hivi punde imetumia ndege za drones katika kufikisha madawa kwa raia katika maeneo ya milimani na maeneo yasiyofikiwa na watu wengi. Dr. Welda Chong, mmoja wa wazinduzi wa drone kama hii, wanasema nia na mahitaji ya kilimo yanawezesha kutengeneza drone kubwa kuliko zile ambazo tumeweza kuzitumia katika siku za hivi karibuni.
Right now, most of the drones are using in agriculture.
Kwa sasa drone kama hii inatumika Afghanistan katika kilimo. Sababu inayofanya tunajenga drone kubwa ni kwa sababu tunataka zitumike katika usafi wa minara na mashine za kuzalisha umeme kwa kutumia miale ya jua, yaani sola. Kwa sasa ndege za helikopta ndizo zinazotumika katika kusafisha minara ya umeme, shughuli ambayo wakati mwingine husababisha ajali.
Na Afrika Mashariki inapoanza kukumbatia mfumo wa drones katika kutosheleza mahitaji yake, basi uzinduzi kama huu ambao wazinduzi wanasema kwamba moja kati yake itaweza kuinua uzito hadi kilogramu 300, itaweza kufanikisha pakubwa katika kusambaza misaada, kufanikisha kilimo, kufanikisha sekta ya usalama pamoja na kufanikisha sekta ya afya.
Shukran sana Kenneth Bwire kwa taarifa hiyo. Usiku mwema, naitwa Mary Mgawe. Tuonane tena hapo kesho.